Ya kuondoa kabisa mambo ya ubaguzi na mambo ya mapendeleo. Jambo la tatu ni mambo ya muundo msingi. Pale nyuma watu wakiondoka hapa Banisa, wakiondoka Mandera, wanasema wanaenda Kenya kwa sababu huku hakuna lami, hakuna barabara, hakuna communication. Ndio mimi wakati nimekuwa rais nimesema kwa vyovyote hii Mandera itaunganishwa na Kenya kwa barabara ya lami. Wengi hawakuamini, walikuwa wananikejeli, oh sijui nini, oh sijui nini. Lakini nawaambia watu wa Mandera, barabara yenu kilomita 750, inshallah Mungu atatujalia, tutakamilisha, tutajenga. Mnanielewa? Na tuko na pesa ya kutosha ya kujenga hiyo barabara yenu, msikuwe na wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Nyinyi mnanielewa? Matatizo madogo madogo iko hapo katikati ni kwamba kuna contractors wawili tuliwapatia kazi ya kujenga barabara wakatuletea Kiswahili. Oh, sijui hakuna usalama, oh sijui nini, oh sijui nini. Nikawauliza, wewe unasema hakuna usalama na contractors wengine wako barabarani, wewe ni mwanasiasa, wewe toka kwa barabara. So hawa nimewafukuza, natengeneza kandarasi ingine, nitafute mtu ya kujenga barabara. Unajua hii dhulma na ubaguzi iko katika vichwa ya watu wengi. Mtu akisikia sijui Kobo, mtu akisikia gari, mtu akisikia sijui Lafe, anaanza kusema ati hakuna usalama. Nani alikuambia? Si ndio? Na kama sisi tumeweka wanajeshi ya kutosha kuhakikisha kwamba wale wote wanaojenga hiyo barabara wako salama, kwa sababu hiyo barabara ni ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Ni barabara ambayo itasahihisha makosa ilitokea ya ubaguzi na watu wengine kuwachwa nyuma. That is what we must do. Nyie mnanielewa? So hiyo mambo yenu ya barabara iko sawa. Ya pili, kulikuwa na watu wengine hapo katikati, hasa barabara kilomita 75 kutoka pale Rhamu mpaka Mandera. Kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa na kitu inaitwa annuity. Nimemwambia tuwachane na annuity, wacha tutafute pesa tujenge hiyo barabara. Hiyo annuity tumengojea miaka nyingi. So mimi nawaambia watu wa Northern Kenya, barabara yenu, serikali itakayojenga barabara yenu ni serikali hii. Mimi nasimama hapa mbele yenu, barabara yenu mniulize mimi, msiulize mwingine. Si namna hiyo? Yes, I am responsible. Mimi ndio barabara hiyo. That is my commitment and I intend to keep my commitment. Nyinyi mnanielewa? Kuna wengine wanapiga kelele kelele kidogo kidogo huko kwa mitandao ati oh, barabara sijui ilinyesha. Wewe unagombana na Mungu mambo ya mvua. Mvua ikinyesha iko makosa? Iko makosa mvua ikinyesha? Tunaomba Mwenyezi Mungu aongeze mvua. Wacha mvua inyeshe, mvua nyingi inyeshe. Ama namna gani? Si ndio? Yaani kuna mtu Northern Kenya anaweza kugombana na mambo ya mvua? Ati kusema imenyesha oh sijui nini. Hawa watu wapimwe akili. Hapa tunataka mvua mingi. Heri tukue na floods hapa kuliko kiangazi. Sisi tunajua what to do. Shida ya floods ni kidogo ukilinganisha na shida ya kiangazi. Kiangazi ng'ombe inakufa, nini, shida mingi. So na tusigombane na Mungu. Mungu akitupatia mvua tumshukuru. Ama namna gani jameni? Kuna mtu anapinga mvua kwa hii mkutano? Ama namna gani? Sisi tunaomba dua Mungu atusaidie mvua jameni. So please, watu wa hapa Northern Kenya, hiyo shida ya mafuriko ni kwa muda tu kidogo. Just relax kidogo. Then tutajenga barabara, mtatembea vizuri, lakini ombeni Mungu tuongezewe mvua Northern Kenya ndio dunia hii iweze kusonga mbele. Ya mwisho, mimi nataka niwaambie nikiwa hapa Banisa, tukienda mbele kuna mambo matatu nimesema ya kwamba lazima tuyashirikishe katika maendeleo yetu. Three very important things that we must do as a nation going forward. Na ndio sababu Nimetengeneza National Infrastructure Fund.